Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana siku nyingine katika kipindi cha mapishi. Kama kawaida, tunakuwa hapa watu wawili kwa ajili ya kuzungumza naye kuhusiana na mapishi. Vile mtangazaji wako siku ya leo naitwa Muhammad Sultan Mdosi pamoja na mpishi Siraj Said ambaye yeye ndiye atakuongoza mwanzo mpaka mwisho jinsi ya kupika mapishi haya. Leo tuna pishi jipya, pishi ambalo hatujawahi kulipika siku nyingine. Kama nilivyokuambia, kila siku tunakuwa na pishi jipya. Karibu sana Siraj, na umwambie mtazamaji leo tumemwandalia pishi gani?
Naam, asante sana. Karibuni sana. Leo tuko Ramadhani nyingine. Leo nimeandalia pishi jepesi. Leo tutaenda kutengeneza pizza ya nyanya au margarita pizza. Naam, leo tutaelekezana jinsi ya kutengeneza pizza ili tuende kukamilisha iftari yetu ya leo.
Leo ni pizza ya nyanya.
Naam.
Kaa nasi uweze kujua jinsi ya kupika pizza hii. Karibu sana.
Asante sana. Kama kawaida, mahitaji kwanza nitahitaji kuwa na manda ya pizza. Hii inaitwa manda ya pizza, ambapo kuna kipindi cha awali nilishawaeleza jinsi ya kutengeneza manda ya pizza. Kama unaweza ukarudisha kumbukumbu Ramadhani zilizopita, niliwaelekeza jinsi ya kupika manda ya pizza. Lakini sasa hivi tumerahisishiwa. Madukani kwetu supermarket, ukienda ukiwaambia bwana naomba manda ya pizza unapata. Naomba manda ya sambusa unapata. Yaani takriban vitu vyote sasa hivi vinapatikana kama take away. Kwa sababu hichi chakula ni kinakuwa cha haraka zaidi. Kwa hiyo unapata. Pili, hapa nina cheese. Nina cheese, ila leo nimeweka cheese za aina mbili. Nina mozzarella cheese na cheddar cheese ambazo tutazichanganya zote kwa pamoja ili tupate ladha iliyokuwa nzuri zaidi. Hapa bila kusahau nina nyanya yenyewe. Hapa nina nyanya, hapa nina chumvi na black pepper kwa ajili ya kupata testi. Pili, hapa nina sosi niliyoitengeneza kwa ajili ya pizza.
Yes.
Hii sosi ni tomato, unaiblendi kisha unaichemsha, unaweka pepper kidogo, unaweka chumvi kidogo, una mafuta kidogo, unaisizo nani, unaiunga vizuri na kuwa na testi nzuri kwa ajili ya kupaka juu ya mkate wa pizza. Naam, kwa hiyo sasa hapa tutafata hatua inayokuja, tutachukua sosi yetu hii na kuipaka katika mkate wetu kama inavyoonekana hapo. Baada ya kupakaza sosi yangu sasa hapa nitapaka vizuri kabisa. Nitachukua nyanya zangu nitakata slice. Baada ya kupanga slice, unakuwa unapanga kwenye huu mkate hapa. Maana hii tunaita pizza ya nyanya au margarita pizza. Naam. Sasa hapa tushapanga vizuri. Kitakachofuata nitachukua pepa kidogo kwa ajili ya flavor. Tutanyunyizia juu. La una ile oregano nayo pia nao ni nzuri pia unaweza ukaweka. Utaweka chumvi kidogo kwa ajili ya testi. Baada hapo sasa nitachukua cheese nitakwangua hapa. Kwa sababu hii cheese mimi nachanganya, kwa hiyo utakuwa unakwangua kidogo kidogo, unachanganya zote kwa pamoja. Kwa baada ya kuweka hapa vizuri, hatua inayofuata sasa tutaenda kuchoma pizza yetu. Hapa hatua yake ya kwanza iko tayari. Kwa sasa hatua inayofuata tutaenda kuchoma pizza. Kwa mimi lakini nitachoma kwa kutumia oven. Mimi nitachoma kwa kutumia oven, ila kuna njia nyepesi. Kama nyumbani una oven, basi unaweza ukachukua sufuria yako yenye nafasi kidogo. Kama unaoka keki ile, unaweza ukatanguliza moto wako wa kiasi chini, alafu juu ukaja ukapambia moto Kidogo wa kiasi nao, hii pizza inakuwa ipo katikati, hii cheese iweze kumelt. Kwa hiyo kisha melt cheese, kisha ivisha vizuri kabisa, unaweza ukatoa ukaendelea na pizza yako.
Sawa sawa.
Lakini sasa mimi leo kwa sababu nina oven, nitaenda kutumia oven.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nitaweka hapa kwenye kifaa changu hichi kwa ajili ya kwenda kuichoma kwenye oven. Kwa hiyo sasa hapa naelekea kwenye oven kwa ajili ya kuchoma pizza yetu. Naam, sasa hapa tumefika kwenye oven yetu. Mimi natumia oven hii. Kwa hiyo kinachofuata nitawasha oven yangu moto wa chini na wa juu. Kwa hiyo baada ya kuwasha moto, naiacha oven yangu takriban hata dakika 10 ili moto uweze kupanda juu. Ila moto mimi oven yangu na setigi kwenye 150. Moto wa 150 chini na 150 juu, na naweka takribani dakika 10 au 15, pizza yangu inakuwa tayari imekwisha iva.
Sosi iwe tayari.
Naam, sasa hapa nahisi dakika zishatosheleza, oven yangu ishapata joto vizuri. Kwa kinachofuata sasa nitachukua pizza yangu na kwenda kuiweka. Baada hapo nitafunga oven yangu vizuri na nitasubiri ndani ya dakika hizo 10 mpaka 15 ili pizza yangu iweze kuwa tayari.
Haya, mtazamaji, tusubiri kwa dakika hizo, alafu baadaye tutatoa tuone pizza yetu iko katika muonekano gani, na bila shaka itakuwa tayari imeshaiva. Tusubiri tuone matokeo yake.
Naam, sasa zile dakika zetu tulizokuwa tunasubiria zimetaradadi.
Naam, zimekamilika. Yeah.
Kwa hiyo pizza yangu hapa sasa iko tayari na naweza nikaitoa kwa ajili ya kwenda matumizi ya kuliwa.
Okay.
Naam, pizza iko vizuri zaidi.
Naona iko inavutia, iko inavutia.
Naam, imeiva vizuri kabisa kama inavyoonekana.
Nirudishe ile.
Hilo funga tu hapo. Kwa sasa hapa pizza yetu ipo tayari. Naam, sasa pizza ya nyanya iko tayari na nitaiweka hapa kwa ajili ya kuikata.
Tunaikatakata. Mtazamaji huko umefunga, lakini usije ukatamani. Hapa sasa tunaonyesha tu jinsi ya kupika. Kwa hiyo baadaye nayo unaweza kaandaa kupika na baadaye ukaila. Lakini hapa sisi hapa ni macho kuona tu, tunaangalia tu basi, kula baadaye. Niko na mpishi wangu Siraj Saidi, yeye ndiye anatufunza jinsi ya kupika pika vitu ambavyo vitamu na vyenye ladha, vitu adimu muhimu na vitamu.
Naam. Kwa sasa hapa pizza tayari nitaenda kuikata kama inavyoonekana. Kwa utakata idadi ya vipande unavyovitaka.
Idadi ya vipande ambavyo unataka wewe.
Naam, sasa hapa pizza bwana imekamilika, iko tayari kabisa.
Hapo tayari. Tunaweka kwenye sahani ama tunakula hapo hapo?
Unaweka kwenye sahani au unaweza ukaiacha tu hapo hapo kwenye ubao, lakini vizuri kwa sababu inaenda kuliwa kwenye mkeka, basi uiweke kwenye sahani hapa ndio kwenyewe kabisa.
Ikae kwenye sahani. Mashallah, inaonekana iko vizuri sana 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 sana.
Naam.
Swali langu lile lile, hili pishi linasindikizwa na kitu gani?
Ndio. Hii pishi bwana, visindikizaji nahisi ndio vile vile tu. Ukikosa juisi, utapata soda, utapata chai, kikombe.
Juisi. Chai inaingia hapa?
Lakini chai watu wanakunywa sababu kama wenzetu wa Zanzibar masaa yote chai, asubuhi chai, mchana chai, jioni chai. Kwa hiyo hata usimshangae ukimwona akachukua pizza yake hii, kaweka na kikombe chake cha chai.
Na chai. Kahawa vipi hapo?
Hautomshangaa. Inategemea sasa.
Kama wanapiga fresh.
Mwingine anaweza kukwambia mimi bila kahawa hapana, huwezi ukanilisha, naweka kahawa yake na yeye anakula. Lakini nzuri upate juisi, soda, basi hapo mambo yanakuwa safi kabisa.
Mwingine anaweza kadhani mboga, kasonga ugali wako. Kuna wale watu wanakulaga ugali wale. Yaani bila ugali hajala.
Kabisa.
Anaweza kulia na mboga hiyo.
Hapana, hii si mboga. Hii yenyewe ni mlo uliokamilika. Kwa sababu hapa tumeweka nyanya, tumeweka hapo kuna unga wa ngano uliotengeneza manda, juu kuna chizi. Kwa sasa ukila hii yenyewe peke yake na pia inaweza kukushibisha.
Nyewe unashiba. Sio kwanza lazima ule na ugali. Wengine sasa, baba lazima ugali.
Kabisa. Hapana.
Haya, mtazamaji, shukrani sana kwa kutazama kipindi hiki. Kipindi kilikuwa kizuri na chakula pia ni kizuri ambacho ukila utafurahi. Hiyo ndio baga ambayo unaweza kusindikiza na juice na chochote kile ambacho unaona kinywaji kitakufaa. Shukrani kwa kutazama. Dakika zilikuwa nyingi, dakika 15 za kusubiria hapa, na hivyo unaweza ukafanya hivyo na itakupendeza zaidi kama utakiandaa siku ya leo. Shukrani kwa kututazama. Bila shaka darasa leo lilikuwa muhimu sana kwako na umelifahamu vizuri sana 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 cha kufanya na kuweza kwenda kupika. Mimi nimshukuru mpishi wetu kwa kuweza kutufundisha Siraji Saidi, mambo mazuri sana anatupitisha katika kipindi hiki, na pia niwashukuru timu nzima ambayo wamehusika kukiandaa kipindi hiki, na wewe mtazamaji endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa hapa Africa TV. Kwa heri.